Msikubali kuchafuliwa amani yenu ambayo kwamba iko katika nchi yenu. Sasa hivi muna kipindi kigumu sana, na vipindi kama hivi vikifikia kwa kila mahali huwa kuna ugumu. Sisi katika mwaka wa 2007 hakuna wakati tulikuwa na kipindi kigumu cha uchaguzi kama 2007. Kulikosekana amani ndani ya nchi yetu, na kwa lile tuliloliona, hatutamani sisi kukosa amani katika nchi yetu, na wala hatutamani nchi za wenzetu kukosa amani. Sisi juzi na jana muliona kwenye mitandao vijana wa Gen Z waliosimama kutaka kufanya yale mulioyaona, lakini kiuhakika kwa masiku machache tu yale au kwa masaa kidogo tu ya wao kufanya vurugu, ilikuwa hata kwenda kuswali watu waogopa. Maduka yamefungwa na maduka mengine ya kuuza dawa, na kuna wagonjwa hawawezi kwenda pasina dawa hizo, lakini wakawa watu wanaingia kwenye tabu. Sababu ni kukosa dawa na sababu ni fujo tu ambalo kwamba limesababishwa na watu fulani kwa madakika fulani au masaa fulani. Lakini kabla ya yote nasema ya kwamba lugha yangu na lafdhi yangu na matamshi yangu ya Kimombasa, ikiwa kuna mahali hamutoelewa, basi hata kama ni baadaye nifuate kufahamisha ili upate kuelewa. Kama ambavyo kwamba shekhe wetu kipenzi chetu Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali miongoni mwa safari zake za mwanzo mwanzo alipokuja Kenya Mombasa, aliingia kwa hoteli akamwambia binti moja pale, naomba chakula. Sasa kule kwetu ukisema naomba, wawe maskini, muombaji huna uwezo. Basi yule binti akamwambia, basi subiri mpaka bosi aje. Kumbe shekhe aonesha nidhamu na utamaduni na utaratibu ulioko kwenye nchi yao ya Tanzania. Mmoja anaambia hata traffic police au polisi wa aina yoyote akitaka kukamata asema naomba kukamati. Kasema hili ni jambo zuri sana na ni jambo ambalo kwamba miongoni wa mambo mingi yanayotufanya sisi kuipenda nchi hii ya Tanzania. Sisi twawapenda kwa ajili ya Allah Tabarak wa Taala, kwa kuwa ni ndugu zetu katika imani, bali tunaipenda nchi hii kulingana na mazuri mambo ambayo kwamba yanayopatikana. Moja juu ya mingi ni ukarimu wenu na uzuri wenu, namna mnavyopokea mashekhe na kila aina ya mgeni. Mimi ukinisawazisha na Sheikh Nurdin Kishki, tofauti yetu ni mbingu na ardhi. Ina maana mimi ni ardhi, yeye ni mbingu. Simfiki kwa lolote, kwa chochote, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Lakini aliponiona kwa kunipiga makamama, amenambia, Shekhe, umenionyesha surprise kubwa, na kwa nini hukunambia nije nikupokee? Sasa ataka kuacha shughuli zake aje anipokee mimi ambaye kwamba si lolote si chochote. Kwa ukarimu kama huu, ndio pale sisi tukitajiwa Tanzania, basi nyoyo zetu furahika na kuwaombea dua saa zote. Ndio maana kwa sote sisi kwa kipindi hichi mlichonacho sasa hivi, au tukiona kidogo vurugu na vurumai za watu kurushiana maneno, sisi kwetu huwa ni pigo kabla ya pigo kuwa kwenu. Ndipo nilipoingia hapa, nilipoona kichwa cha maneno Uislamu na amani, nikasema hapa ndipo, na hilo ndilo neno na huo ndo ukweli wa mambo. Lakini ndugu zanguni katika imani, kwa yote mambo Uislamu ni amani na amani ni Uislamu. Hakuna mahali ambapo kwamba patapatikana amani kuliko katika dini ya Uislamu, kwa sababu ni dini ambayo kwamba kila mmoja kapawa haki yake. Leo kumeharibika mambo na leo kumechafuka mambo na ulimwengu kuchefuka na kuharibika ni kule watu kukoseshwa haki zao. Lakini angalia Uislamu, kwa kila mmoja amempatia haki zake, na lao watu watasimama kuchunga haki za wenzao, basi amani itapatikana katika mgongo wa ardhi. Lakini asili ya Uislamu ni amani, na amani ndio Uislamu. Ndipo akasema wenye kusema unwanul islami assalamu wal amanu. Ukitaka kuutaja Uislamu na ukitaka kuangalia Uislamu, basi ndio hiyo amani. Na ukitaka kuangalia amani ni huko kwako kuutizama Uislamu. Hata aya aliyoisoma shekhe, inna dina inda Allahi lislam, ni ishara tosha kwamba Uislamu umepawa jina ya amani na kwamba amani ndio huo Uislamu, na hiyo amani na hiyo dini ndiyo dini pekee anayoiridhia Allah tabarak wa taala na anayokubali Allah tabarak wa taala. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, msikubali kuchafuliwa amani yenu ambayo kwamba iko katika nchi yenu. Sasa hivi muna kipindi kigumu sana, na vipindi kama hivi vikifikia kwa kila mahali huwa kuna ugumu. Sisi katika mwaka wa 2007 hakuna wakati tulikuwa na kipindi kigumu cha uchaguzi kama 2007. Kulikosekana amani ndani ya nchi yetu, na kwa lile tuliloliona, hatutamani sisi kukosa amani katika nchi yetu, na wala hatutamani nchi za wenzetu kukosa amani. Kulifikia kiwango na sehemu
Akina mama hawasikii wanasema.
watu walikuwa na fedha na watu walikuwa na pesa na hela, lakini huna chakula cha kununua. Sio kwamba hela hakuna, hela uko nayo, lakini mahali pa kununua chakula hakuna. Vyakula vilipanda, ukienda mahali utaona mlolongo wa watu kwa kule kukosekana amani na kule kupatikana mchefuko. Bali sitoshe, si kwetu peke yake, angalieni na nchi nyinginezo ambazo kwamba twaziona kwenye mitandao. Na siku zote asaidu man wu'idha bighairihi, yule ambaye kwamba mwekevu na yule mwenye akili ni yule anayesoma mambo kwa kupitia wengineo. Tusitamani kuharibika kwa amani na kukosekana wa amani. Leo sasa hivi alhamdulillah, kwa kongamano zuri kama hili imepatikana natija mpaka kijana amesilimu. Lau ingekuwa hakuna amani, kongamano kama hili lingepatikana? Ingepatikana nusra ya ndugu yetu kuingia katika dini ya Kiislamu? Lakini yote haya yamepatikana kwa kule kupatikana amani na kule kupatikana utulivu. Sisi Waislamu ni watu wa amani, na Uislamu kama tulivyosema ni amani, na hata shiarul muslimin bainahum, shiari na polisi na moto ya Waislamu wao kwa wao, ifshau salam, ni kule kutoleana salamu na kupeana amani kwa mujibu ya mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo mingi maneno yamesemwa na mashekhe, na Sheikh Nurdin Kishki kwa maudhui aliyopawa kafinika kila kitu. Kikubwa kinachostahiki kwetu sisi ni mafunzo na maneno tuliopawa na mashekhe wetu na sisi kuchukua. Itakuwa si vyema wala si sawa Kwa kongamano kama hili, kwa haya yote yaliyonenwa tukayaacha hapa hapa, itakuwa tuko kwenye hasara na itakuwa kwamba lengo halikutimia. Lengo la kongamano kama hili ni kuhubiri amani. Na nawashukuru sana vyombo vya habari mlioko hapa. Hapa naona kuna aina tofauti tofauti, lakini kuna Kishki TV, kuna Al-Hajar TV. Angalia Al-Hajar TV imetoka ilipotoka kuja hapa kwa kujua ya kwamba maudhui yaliyoko hapa ni maudhui muhimu sana, si kwenu nyinyi peke yake, bali kwa ulimwengu mzima. Kwa ajili hiyo, ndugu zanguni katika imani, hakuna kitu kama amani. Sisi juzi na jana muliona kwenye mitandao vijana wa Gen Z waliosimama kutaka kufanya yale mlioyaona, lakini kiuhakika kwa masiku machache tu yale au kwa masaa kidogo tu ya wao kufanya vurugu, ilikuwa hata kwenda kuswali watu waogopa. Maduka yamefungwa na maduka mengine ya kuuza dawa, na kuna wagonjwa hawawezi kwenda pasina dawa hizo, lakini wakawa watu wanaingia kwenye tabu. Sababu ni kukosa dawa na sababu ni fujo tu ambalo kwamba limesababishwa na watu fulani kwa madakika fulani au masaa fulani. Iweje? Na Mwenyezi Mungu asitufikishe hapo, kuwe na vurugu na vurumai mpaka nchi yetu hii ikose mwelekeo ya Tanzania. Itakuwa ni sikitiko kubwa sana. Nafahamu ya kwamba vurugu likiingia utamkosa aliye wako. Wako ndugu zetu wamekosa baba zao, wako ndugu zetu wamekosa mama zao, wako ndugu zetu wamekosa watoto wao, wako ndugu zetu wamekosa baba zao na familia zao kiujumla. Sababu kubwa iliyochangia ni kule kukosekana kwa amani. Kwa hivyo wakati wa uchaguzi uko karibu kwenu, uchaguzi mkuu, yote fanyeni mkiona ya kwamba yastahiki kufanywa, lakini msisahau ya kwamba hakuna kitu cha thamani kama amani. Na Muislamu ni mtu wa amani, na Uislamu huashiria amani. Kama Waislamu tusimame na tuliloashiriwa na dini yetu ya Kiislamu. Uislamu ni amani, na sisi twasema ni watu wa amani. Hatutokubali amani ikosekane kwenye nchi zetu. Na Mungu Allah Tabaraka wa Taala atutilie amani katika nchi zetu. Na Mungu Allah Tabaraka wa Taala atutilie amani kwenye majumba yetu. Na Mungu Allah Tabaraka wa Taala atupe utulivu kwenye maskani zetu. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.